Ambao tunajitolea kwa uongozi, moja, tupande mbegu ya matumaini. Tumpe mtoto aliyezaliwa leo ana matumaini ya kuishi miaka 75, 80, 90, life expectancy. Tupe mtoto aliyezaliwa leo ana matumaini akifika miaka 5 ataingia shule bila wasiwasi. Yule aliyemaliza darasa la 7 ama la 8 ama kidato cha 4 ama chuo kikuu ana matumaini ya maisha bora. Hayo matumaini katika nchi yetu, eneo bunge Likoni, eneo la Mwambao, Mombasa mpaka Nairobi, hatuna uhakika nalo. Sasa kiongozi anatuambia nini? Wakati anaposimama anasema nini? Anatuambia nini?
Hebu tupatie taswira, picha kamili ya labda eneo bunge la Likoni, uongozi uliopo inapokuja katika hiyo nafasi ya ubunge, ikiwa labda ni kwa huwa inaitwa scorecard, waeke katika mizani, unaona ya kwamba wamefanya mambo gani ambayo unaweza kusema kwamba usiseme ya kwamba hawajafanya, sema wamefanya kadha kadha, lakini unaona kuna mambo yanahitaji kufanyiwa kazi.
Unajua, msukumo naweka nini? Tunafanya jambo linalompatia mwanadamu tumaini. Mimi si hata sitaangalia mfanye nini. Naomba ukipata nafasi mwalike mmoja ama umpigie simu muulize, Mheshimiwa Waore ameuliza umefanya nini kilichompatia Mlikoni tumaini?
Kwa hivyo hapa si umefanya nini, lakini jambo gani ambalo wewe kama mheshimiwa mwanasiasa uliochaguliwa kwenda kuwawakilisha wale limewapa tumaini Vema.
kabisa. Hilo ndio swala zito, maanake leo umepewa fungasha bahasha la milioni 100, milioni 150 kama mwakilishi bunge. Tunafahamu pesa za serikali unapaswa kuzitumia, haupaswi kuziregesha. Kwa hivyo uende ujenge choo, ujenge soko, ujenge polisi, na wafanye hivyo kwa sababu hutaki pesa zirudi. Sawa sawa, zile ulizofanya ni matumaini gani ambayo Mlikoni anakuwa nayo?
Na inakuwaje kwamba pesa zinaregeshwa
kama zimewahi kuregeshwa? Lakini unapata mathalan, kwa sababu sitaki kuregesha change. Ushaona umeenda supermarket, ulipewa shilingi 1000 uzitumie, ukapewa bidhaa zile ununue, ukanunua bidhaa za shilingi 800, lakini unaambiwa usiregeshe change. 200 wazifanyia nini? Waweza amua ukazitia mfukoni, ukasema bwana wewe niandikie risiti 1000. Sawa, ama ukanua ununue peremende, ama ununue mtandio, ama umpigie simu kipenzi chako, mradi tu usiregeshe change.
Usiregeshe change.
Ndio hali halisi ambayo tunatumia pesa za eneo bunge, lakini swala zima sawa, hujaregesha change, umejenga, umefanya nini? Inampatia mwenyeji matumaini gani?